Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na sehemu ya 6 ya ushuhuda wa Cesar. Katika ushuhuda huu ataelezea jinsi Bwana Yesu atakavyowawajibisha watu kwa nafsi zile walizokabidhiwa kuzitunza. Nataka kukuambia kuwa nimekuwa na hofu kidogo kusema haya yote kwa sababu si rahisi kuja na kukuambia mambo haya yote, lakini ni muhimu kwako kuelewa na kuisikia sauti ya Mungu. Karne hii na kizazi hiki ni kipotofu zaidi kuliko kizazi cha Sodoma na Gomora. Ndugu, kwa wakati huu ni baraka kushiriki nanyi tukio ambalo Bwana amenikabidhi kwa ajili ya watu wake. Wakati huu nataka kusisitiza, sitafuti umaarufu, sitafuti ukuu, natafuta tu kuliinua jina la Bwana Yesu Kristo. Jina langu ni Cesar Sandoval. Nitashiriki nawe tukio ambalo Bwana alinionyesha tarehe 27 Agosti 2020. Ni tukio zuri sana kwa watu wake. Nilikuwa nikiomba katika uwepo wa Bwana karibu saa 3 asubuhi, wakati Bwana alinishangaza na nilianza kuona kitu cha kushangaza sana. Nilianza kuona ulimwengu wa kiroho ambao aliniruhusu kuuona wakati huo. Nilijiona nikiwa nimepiga magoti sebuleni ambapo mwanga ulikuwa ukiingia. Ulikuwa ni mwanga mkali sana. Haraka nikaona kwamba hapakuwa na mwali mmoja wa mwanga tu. Niliona wahusika wawili katika miali miwili ya mwanga, na ndani ya sehemu ile ulijaa mwanga. Nilishikwa na macho na kuona viumbe viwili vya mwanga. Niliona mwanga huu mkali sana ambao ulikuwa kwenye mwendo ukishuka sebuleni. Wakati huo wahusika hawa wawili waliniambia kwa sauti moja, sijawahi kuona kitu kama hicho. Bwana Yesu Kristo na Roho Mtakatifu walikuwa kwenye nuru mbele yangu. Bwana aliniambia kwa sauti yake ya mshangao ambayo ilikuwa kama maji mengi. Sauti ya Bwana ilinguruma kama radi na umeme. Nilifikiri ningeangamizwa na sauti kuu ya Bwana ambayo ilikuwa ya kulipuka na wakati huo huo ilijaa huruma. Kwa sauti ya ngurumo Bwana akaniambia, Cesar, mtumishi usiyefaa, unafanya nini kwa ajili yangu huko duniani? Nimekuonyesha uzoefu kama huu. Kukutana nawe haimaanishi kwamba tayari wewe umeokoka. Nilifikiri ningeangamizwa kwa sauti ya kulipuka na kunguruma ya Bwana iliyokuwa ikiongea nami. Nilikuwa mtumishi mnafiki na nisiyefaa. Wakati huo nilikuwa nikipiga magoti na kusujudu chini na kulia. Sikuweza kufanya chochote isipokuwa kulia. Nilipotaka kumwangalia Bwana na Roho Mtakatifu, walikuwa pale wakiwa wameunganishwa katika mwanga mmoja uliokuwa unawaka. Roho Mtakatifu na Bwana Yesu walikuwa ndani ya mwanga ule wa duara. Walibadilisha usemi wao kwa sauti tofauti. Hapo awali walizungumza kama mgurumo na nilifikiri nitaangamizwa. Kisha wakazungumza kwa sauti ya upole. Waliniambia, tutakuonyesha tukio moja zaidi ili uende na kuambia ulimwengu kila kitu. Ulimwengu mzima lazima uelewe kwamba hakuna mtu anayeweza kumdhihaki Mungu. Naye Bwana akaniambia, sasa inuka chini, mtumishi usiyestahili. Utauambia ulimwengu kile nitakachokuambia. Wakati huo nilijisikia vibaya sana. Nilianza kutazama miguu ya Bwana, viatu vyake vyema sana. Nami nikaona miguu ya Bwana ikiwa na matundu jinsi alivyochomwa, na miguu yake iling'aa. Nami nikasema, hakika huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa, yuko mbele yangu akiniambia mafumbo. Biblia inasema katika Yeremia 33 na mstari wa 3, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Haraka mwana-kondoo wa Mungu aliondoa vazi langu lililokuwa na madoa na jeusi. Nataka kuambia kwamba hivi majuzi nilihisi kwamba kwa sababu tu nilikuwa na matukio mawili na Bwana, nilijiona sina haja ya kwenda kanisani na kukusanyika pamoja na ndugu zangu. Nilifikiri sihitaji kuomba na kufunga kwa sababu mimi nimeokoka. Nilichukuliwa na Bwana na akanionyesha mbingu na kuzimu. Nataka kukwambia, Ndugu, huu ulikuwa ni udanganyifu mkubwa zaidi. Nilikuwa nikisema Bwana alikuwa amenionyesha mbingu na kuzimu, hukumu za Mungu zinazokuja duniani. Tayari nimeokolewa kwa sababu ya kuonyeshwa hayo. Hiyo ilikuwa ni kosa kubwa ambalo mwanadamu anaweza kujiambia. Ndugu, neno la Mungu linasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Bwana, na inatupasa kutubu na kuwa watakatifu ili tuweze kumwona Bwana. Bila utakatifu hakuna mtu atakayemwona Bwana. Bwana aliondoa vazi langu lililokuwa na madoa ambalo tayari lilikuwa jeusi, na akaanza kulisafisha kwa damu ya mwana-kondoo wa Mungu. Nilianza kuona vazi langu la doa nyeusi limesafishwa na kuanza kung'aa na kupambwa tena. Mara uso wangu ulianza kubadilika kutoka kwa huzuni hadi uso wa dhahabu na furaha. Mfalme wa falme na Bwana wa mabwana alikuwa mbele yangu na akaniambia, nimekusamehe dhambi zako. Nilikuwa nikilia, uso wangu ulikuwa kama uso wa Bwana. Nililia kwa furaha na nikawa mchangamfu, nilibadilishwa na uso mzuri wa Bwana. Ilikuwa ni kitu cha ajabu. Bwana akaniambia, vazi hili jeupe litakupeleka mbinguni. Bila utakatifu hakuna atakayeniona. Hiyo ilikuwa ni mojawapo ya maonyo makali kwa kanisa. Waambie watu wangu kwamba naja upesi. Waambie watu wangu wajitayarishe kwa sababu naja hivi karibuni. Nenda waambie watu wangu kwamba tarumbeta ipo karibu kulia na kwamba hivi karibuni wataondoka hapa duniani. Nenda ukawaambie watu wangu kwamba mimi niliye na hakuna mwingine kama mimi, hawatasimama ikiwa wanalia mioyoni mwao kwa ajili ya mambo ya dunia ambayo ni ubatili. Nilianza kutazama nyuma ya kiti majina ya watumishi wa Mungu wa dunia na watumishi wa kike na wa kiume ambao tayari wameondoka kwenda kuona Bwana. Niliona jina la mchungaji ambaye aliaga dunia hivi majuzi, jina lake ni Aparicio. Niliona kiti chake kilikuwa kikubwa sana. Kisha nikaona viti vikiwa na majina ya Ofelia, Holland, Sosa, Santos, Lopez. Kisha nikaona viti vingine vikiwa na majina Arnaldo, Sandoval, Brenda, Lisbeth Sandoval. Kisha nikaanza kutazama viti vingine vilivyoandikwa majina ya wanafamilia. Nilimwambia Bwana, nataka kujua kiti changu kiko wapi, nataka unionyeshe. Tulianza kusonga mbele, natazama pale haraka, nikaenda kusoma na iliandikwa Caesar Aquiles Sandoval. Majina haya yapo kwa ajili ya kukwambia tu mimi na wewe tuwe imara na waaminifu mbele za Bwana, tutaona thawabu ya Mungu. Nilipokiona kiti changu hichi maalum kilichojaa dhahabu nzuri, kilikuwa kitu cha kustaajabisha. Nilishangaa. Nilirudi nyuma na niliacha njia, nikawa mnafiki. Bado Bwana una huruma na uliweka jina langu kwenye kiti maalum kikubwa kilichojaa dhahabu safi. Umenipa kiti hapa. Bwana aliniambia, mawazo yangu si kama mawazo yenu, wala njia zangu si kama njia zenu. Rehema kubwa ni kwa wale walio hai. Nenda duniani na uambie ukweli huu, waambie watumishi wangu katika nchi, mimi nipo pamoja nao. Waambie wahubiri wasiache kuhubiri utakatifu. Waambie wainjilisti kila mara waende kila mahali na kuwahimiza watu kwa habari ya uinjilisti. Mwambie kila mtumishi, mimi nipo, na kwa sababu mimi ni Mungu mjuzi wa yote, nipo kila mahali. Hakuna mtu anayeweza kunidanganya mimi. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kosa na mimi Mungu nikadhihakiwa. Yote ambayo mwanadamu atapanda atavuna. Waambie manabii wanaotabiri waseme maneno sawasawa na upako wa Roho Mtakatifu. Waambie watumishi wasichoke kwenda mahali hadi mahali kuhubiri neno la Mungu. Waambie wainjilisti waendelee kusema kweli. Ni lazima waendelee kupata nafsi kwa ajili yangu, kwa sababu kuna thawabu. Watie moyo wachungaji ambao wanapatikana kila wakati kwa ajili ya ibada, kwa sababu wao ndio vichwa vya makutano. Nimekuweka hapo ili uwe msimamizi wa kila mjumbe. Niliendelea kutazama viti vingi vyenye majina, na niliona majina mbalimbali wachungaji na watumishi wa Bwana. Nikaona na jina lingine Alda Carrillo. Katika kiti kingine kulikuwa na jina Benjamin Sozamu. Niliona majina tofauti, majina tofauti ya wachungaji na watumishi wa Bwana wainjilisti ambao walikuwa bado duniani. Siwezi kusema yote kwa wakati huu, lakini najua kuwa jina lako lipo kama wewe ni mwaminifu kwa Bwana. Nilianza kutazama Ukuu wa Mungu katika eneo hili kubwa. Kisha Bwana akasema, nina jambo lingine la kukuonyesha. Hivi majuzi kaka yangu alikuwa ameoa, lakini mkewe mimba yake ilitoka. Bwana aliniongoza hadi mahali ambapo niliweza kuona watoto wengi wakicheza, na niliona tuko mbele ya msichana katika paradiso. Nilianza kumtazama msichana mrembo sana. Alikuwa ameshika mkono wa msichana mwingine walipokuwa wakicheza kwenye paradiso ya Mungu. Nywele zake zilikuwa zimenyooka na kufika chini ya kiuno, na nilitazama nguo zake nyeupe, na alikuwa akitabasamu sana. Alipotuona alianza kukimbia na kutukumbatia. Wakati huu alikuwa akitabasamu na kushukuru bila mtu yoyote kumwambia tumekuja kumtembelea. Nilianza kuona kwamba kulikuwa na michezo mingi ya watoto kujiburudisha katika ufalme huu wa milele. Kulikuwa na watoto wakiburudika mahali hapo mbinguni, kwa sababu hakuna mahali pa watu kuwa na huzuni. Bwana akaniambia yeye ni nani. Alikuwa mwenye upendo sana, akitabasamu, na akaniambia, huyu ndiye ambaye alitakiwa kuwa binti wa kaka yako. Nenda ukamwambie kaka yako kwamba binti yake yuko hapa penye furaha. Tulipoachana, Bwana alisema, nimewapa watu wangu maono, mafunuo, na wanataka kubaki mahali hapa kila mara wanapokuja hapa. Lakini nikasema hapana, kwa sababu inawabidi warudi duniani na kusema kila kitu ambacho wamekiona hapa. Nakwambia huwezi kukaa mahali hapa kwa sababu ni lazima uende kutangaza ujumbe huu. Kinachoniumiza mimi ni kuona kutojali kunatokana na watu wangu. Neno langu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na hii inaendelea kuwaathiri watu wangu. Nimekupa uzoefu. Watu wangu wanaamini kwamba wanaweza kuja na kuniambia, Bwana nipe uzoefu. Wanaomba kwa ajili ya hilo, lakini si kwa ajili ya utakatifu. Hawaombei watu wangu wala kanisa langu au upendo kwa nafsi. Ninawabariki zaidi, ili hali hawaombi kustahimili jaribu, lakini wanakuja kuniambia, Baba, ninajionyesha kwako kwa sababu ninataka tukio jipya. Watu wangu hawajali, watu wangu wamebadilika, na ni yale yale yaliyotokea kwenu, lakini sitaki muendelee na hali hiyo ya kutokujali. Wanaokwenda motoni kwa sababu ya kutokujali ni watu wangu. Mjumbe na mlinzi lazima awe mtakatifu, lakini wengi hawaombei watu wangu. Hakuna upendo kwa roho zilizopotea. Wewe sio mwombezi. Kanisa linashindwa kusali ili kukabiliana na majaribu yanayokuja katika ulimwengu huu. Watu wangu hawajali na kanisa langu limebadilika, na ni jambo lile lile lilitokea kwako. Lakini sitaki uendelee bila kujali. Sitaki uendelee kuwa na unafiki. Angalia ni roho ngapi zinapotea. Nafsi nyingi zinaenda kuzimu kwa sababu ya kutokujali kwa watu wangu. Mimi ni sawa na jana, leo na nitakuwa vile vile karne na karne. Lakini kutokujali kwa watu wangu hakunifanyi niwe pamoja nao. Hakunifanyi niende na kuponya wagonjwa. Hakunifanyi niende na kumwaga upako wangu juu ya watumishi wangu ikiwa watu wangu duniani wanaenda kwenye ubatili. Waambie watu wangu warudi kwenye njia za kale. Kwa sababu mtu amepata uzoefu au maono au ufunuo haimaanishi kuwa ameokolewa tayari. Kwa sababu neno langu linasema kwamba utakatifu, hakuna atakayeniona bila utakatifu. Ni kweli kwamba uzoefu hubadilisha maisha ya mwanadamu, inaweza pia kumbadilisha kuwa mbaya, na anaposema niliona mbingu na kuzimu na tayari nimeokoka, tayari nimefika. Kukuleta mahali hapa haimaanishi kuwa unafaa kuinuliwa. Ina maana ujinyenyekeze, unitafute zaidi, usichangamke kama walivyofanya wengi na kutaka kuwa maarufu kwenye vyombo vya habari. Wamebadilika kwa sababu ya kujishughulisha na teknolojia ya sayansi ambayo leo ni uharibifu. Wamehangaika kutafuta nyenzo nyingi kwa ajili ya kutaka kuwa maarufu duniani, lakini hawanitafuti mimi, wanatafuta ubatili. Kama neno langu linavyosema, wanapenda vitu vya dunia kuliko mimi. Nina mambo makuu kwa ajili yako. Hata hivyo, siku utakapoacha kuhubiri utakatifu, siku utakapoacha kuhubiri kweli na kubadilisha neno langu kuwa injili ya mafanikio ambayo inawapeleka watu kuzimu, siku hiyo upako wangu na Roho Mtakatifu wangu vitatoka. Lakini maadamu unaihubiri kweli, utakatifu na yaliyoandikwa katika neno langu, nitakuwa pamoja nawe popote uendapo, nami nitakuwa pamoja nawe popote utakapokuwa, na roho yangu itakuwa pamoja nawe, kwa sababu mimi ni mtakatifu, nitakuwa mtakatifu daima.
Maneno haya yalisikika na kujirudia ndani yangu. Nikasema, Bwana, nisamehe kwa sababu nimeshindwa. Bwana akasema, ninaomba tu kwamba ujue jinsi ya kuchunguza maisha yako. Bwana alikuwa na rehema na alinipa kufanya uchunguzi na tathmini ya kutembea kwangu pamoja naye. Si rahisi kwa Mungu huyo huyo anayekupa kazi kuja kukuita mtumishi ambaye hufai. Akauliza, unafanya nini kwa ajili yangu hapa duniani? Nilifikiri nilistahili ufalme na kwamba nimefika katika hali ya ukamilifu. Sikuwa na haja ya kwenda kanisani na kuomba na kufunga kwa sababu nilifikiri nilikuwa tayari nimemaliza. Kosa kubwa kama hilo mwanadamu anaweza kulifanya hapa duniani. Bwana akasema, nitauliza hesabu kutoka kwa kila mmoja wenu. Itabidi unipe hesabu nukta baada ya nukta kwa kila jambo. Ikiwa nilitoa karama kwa kila mmoja wenu, nyinyi nyote mtatoa hesabu kwa karama na talanta nilizowapa. Ulifanya nini na kipaji hicho? Ulizidisha au la? Je, umeizika? Utalazimika kutoa hesabu. Karama niliyokupa na huduma unapaswa kuitolea hesabu. Ulienda wapi kuhubiri neno la Mungu? Je, umefanya mikutano mingapi kwa ajili yangu? Na ikiwa roho yangu ilikuwa pamoja nanyi, itawabidi kutoa hesabu. Na kama wewe ni mwinjilisti, umeokoa nafsi ngapi kwa ajili yangu? Na ulihubiri utakatifu, utalazimika kutoa hesabu kuhusu upako wangu na Roho Mtakatifu wangu aliyekuwa ndani yako. Ikiwa ni huduma ya mchungaji nilikupa, utalazimika kutoa hesabu kwa kila kutaniko lenu. Utalazimika kutoa hesabu ya watu wangapi ulienda kuwatembelea. Neno langu linasema, kama vile mlivyowafanyia hawa wadogo, mlifanya hivyo pamoja nami. Inabidi utoe hesabu nafsi iliyopotea na ukaenda kumtembelea na kumuomba arudi kanisani, maana anatakiwa kuokolewa. Utanipa mimi hesabu kwa kila mshiriki wa kanisa lako. Utatoa hesabu ya kila kitu ambacho Bwana amekupatia katika maisha yako. Utalazimika kutoa hesabu kuhusu familia yako. Je, unaiombea familia yako? Ndugu zangu, maneno ya Bwana hayakuwa marahisi. Bwana alisema, ikiwa wewe ni nabii, utatoa hesabu kwa kila neno la unabii, kama ni kwa jinsi ya mwili wako au kama ni kwa nia yako. Kusimamia karama na vipaji si rahisi. Unapaswa kuwajali, unapaswa kufunga, unapaswa kuomba na kutafuta njia za kale za Bwana. Neno la Bwana lilikuwa na nguvu sana, ilikuwa ni kitu kikubwa sana kiasi kwamba nilikuwa ninalia, nilikuwa nikitoa machozi. Nami nikasema, Bwana nisamehe, nimeshindwa mbele zako, nimeshindwa mbele ya jirani yangu. Bwana alianza kulia, machozi yalidondoka kutoka kwenye uso wake. Nilimtazama usoni kwa sababu alikuwa mkali sana. Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye, huku wawili wao wakilia na kumwaga machozi kwa ajili ya hatma ya mwanadamu. Bwana Yesu akasema, nilitoa uhai wangu kwa ajili ya mwanadamu, lakini wamebadilika. Kwa sauti ya maombolezo alilia kwa sauti kuu kwa ajili ya mwanadamu na kanisa lake. Alisema, kanisa langu limebadilika na bado wanaamini kwamba watakuja kuwa na mimi katika umilele. Sio hivyo, hapana. Bwana alikuwa analia na kuzuia machozi. Hakuna mtu atakayeniona bila utakatifu. Lakini nilisema, asante kwa kunipa nafasi, nitafikiria upya sasa, nitabadilika, nitakutumikia katika roho na kweli. Ujumbe huu ni kwa ajili ya kanisa. Ujumbe huu ni kwa ajili yao waliokombolewa kwa damu ya mwana-kondoo wa Mungu. Bwana alisema, haya ndiyo yote utakayosema. Mimi ni shahidi wako mwaminifu, mimi ndiye ninayekushika kwa mkono wako wa kulia. Usiogope, nitakusaidia. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Tazama, ujumbe huu ni mzito sana. Hata wakosoaji wengi watasema maneno dhidi yako, hata wengi watakuwa dhidi yako, lakini wakati mimi sipingani nawe, wewe endelea kuhubiri neno kama lilivyoandikwa. Nitakuwa pamoja nawe na nitakuwa msaidizi wako mwaminifu. Lakini je, kanisa langu ambalo limekombolewa kwa damu yangu litaamini? Amen. Huu ndio sehemu ya mwisho ya ushuhuda wa Cesar Sandoval. Nikusihi uendelee kufuatilia shuhuda za kweli ili uendelee kufuatilia shuhuda nyingi zaidi na jumbe nyingi ambazo Bwana amelitoa kwa ajili ya kanisa lake. Ubarikiwe.